Hello, karibu katika lesson 3 ya kujifunza video editing kwa kutumia Adobe Premiere Pro. Na katika lesson 3 tutajifunza basic video editing. Tuanze kwa kutengeneza new sequence. Tutakuja katika menu bar, File, New Sequence. Katika lesson 2 tuliangalia namna ya kutengeneza sequence tofauti tofauti, lakini leo tutatumia sequence ya DSLR 1080 na 25 frame per second. Bonyeza OK. Baada ya sequence kuwa imefunguka, utaona kwamba kuna space hapa. Hii space inayoonekana hapa ndio inaitwa timeline. Na timeline imegawanyika katika sehemu mbili, ambapo utaona kuna upande wa juu ambao ni upande wa video tracks na upande wa chini ambao ni upande wa audio tracks. Ikiwa na maana tukichukua video clips na kuziweka katika timeline, moja kwa moja zitakuja upande wa video tracks. Wakati tukichukua audio na kuziweka katika timeline, moja kwa moja zitakuja katika audio track. Na ukiweka video katika timeline utakuwa ukiiona kwenye program monitor, ambapo katika Adobe Premiere Pro kunakuwepo kuna monitor mbili. Kunakuwa kuna program monitor alafu kuna preview monitor, ambapo katika program monitor utakuwa ukiona kila kitu ambacho kinaendelea katika timeline, ambapo katika preview monitor utakuwa una uwezo wa kupreview clip ambayo umeselect katika timeline. Hapa katika panel utaona kuna tools, ambapo kila tool inafanya kazi tofauti na tool nyingine. Katika lessons zinazofuata tutaangalia kwa kina namna hizi tools zote zinavyofanya kazi, lakini leo ningependa nigusie kidogo kuhusu tools mbili, ambapo ni selection tool na laser tool. Selection tool kazi yake kubwa ni kuselect clip. Yes, mfano tuseme tunahitaji clip hii hapa na kuimove katika timeline iende upande mwingine. Kwa hiyo kwa kutumia selection tool tutakuwa na uwezo wa kuishika hii clip na kuimove au clip zote kwa mara moja na kuzimove katika timeline. Yes. Na laser tool kazi yake kubwa ni kukata. Laser tool ni wembe, kwa hiyo kazi yake kubwa ni kukata. Mfano tuseme tunahitaji kuikata clip hii hapa kuanzia labda hapa mpaka hapa. Takata, tutakuja katika selection tool, utabonyeza delete. Utakuja katika gap hapa ambapo tunaliona, utabonyeza delete. Kwa hiyo utaona hapa tumeweza kukata. Mfano unahitaji kukata hapa, utakuja tena katika laser tool. Laser tool kazi yake kubwa ni kukata. Turudi katika selection tool ili uweze kuiselect hiyo clip ambayo umekata ni ipi na kubonyeza delete ili kuweza kuiondoa. Utakuja tena katika gap hapa, utabonyeza delete na kuiondoa. Sasa hii kwamba unakata clip na kuja tena katika gap na kudelete, inawezekana ikawa inaonekana kama ni mzunguko mkubwa kidogo. Namna nyingine ya kukata clip ni kwa kufanya trimming au kutrim. Kutrim katika Premiere Pro, unakuja katika selection tool, unaiselect clip, alafu ukija mwisho wa clip kabisa au mwanzo wa clip utaona kuna alama hii hapa nyekundu inatokea hapa. Ukishika hapa moja kwa moja unarudisha mpaka sehemu ambayo unahitaji kupunguza hiyo clip. Wakati kwenye program monitor utakuwa ukiona kwamba unahitaji kuitrim hiyo clip mpaka sehemu gani. Yes, utakuwa ukiona. Mfano tuseme tunahitaji kutrim hii clip mpaka hapa. Kwa hiyo moja kwa moja tutakuwa tumeweza kuikata hii clip mpaka hapa. Kwa hiyo basi tutarudi katika ile gap au nafasi iliyobaki, alafu tutabonyeza delete ili kuweza kuiondoa hiyo nafasi. Na mfano inatokea katika timeline yako, unahitaji kuna clip ambayo unaona hautoitumia katika timeline, unahitaji kuidelete au kuifuta. Utakachokifanya utarudi tena katika selection tool, kwa utaselect hiyo clip ambayo unahitaji kuifuta, labda hii hapo unahitaji kuidelete na kubonyeza delete katika keyboard yako, moja kwa moja hiyo clip itakuwa imeondoka. Kwa hiyo clip yoyote ambayo unahitaji kuifuta, kwa hiyo utaselect na kubonyeza delete katika keyboard yako, moja kwa moja clip hiyo itaondoka.
Yes. Kwa hiyo maana hapa kazi yako kubwa ambayo itakuwa imebaki ni kuweza kuziba au kuziondoa hizi gaps ambazo zimebaki katika timeline. Yes, kama hivi. Kwa namna moja au nyingine unaweza ukaona hili zoezi la kuondoa clip na kurudi ili uweze kufuta au kuondoa ile tena space iliyokuwa imebaki, labda inaweza ikawa ni mzunguko mrefu kidogo, si ndio? Katika Adobe Premiere Pro kuna kitu kinaitwa Ripple Delete. Kwa kutumia Ripple Delete utaweza kuondoa clip katika timeline na kufix lile gap au space ambayo inakuwa imebaki katika timeline. Na zipo namna mbalimbali za kuweza kufanya Ripple Delete katika Premiere Pro, lakini leo tutaangalia namna tatu tofauti za kuweza kufanya Ripple Delete katika Premiere Pro. Lakini leo tutaangalia namna tatu tofauti za kuweza kufanya Ripple Delete. Namna ya kwanza ya kufanya Ripple Delete, utakuja katika selection tool, utaselect clip ambayo unahitaji kuiondoa, uta right click, alafu utakuja hapa katika Ripple Delete, uta delete. Then utakuja katika clip nyingine unahitaji kuondoa, Ripple Delete, uta delete. Vivyo hivyo utaendelea katika kila clip ambayo utahitaji kuiondoa, uta right click na kuja katika Ripple Delete. Utaona kuna tofauti kati ya ukiselect clip na kubonyeza delete button katika keyboard, unaacha space, lakini ukija uki right click katika clip uliyoiselect na kubonyeza Ripple Delete, ina maana space haiwezi kubaki. Na namna ya pili ni kutumia keyboard shortcuts, ambapo katika Ripple Delete tuta select clip kwa kutumia selection tool, alafu tutabonyeza shift na delete. Kwa hiyo automatic tutakuwa tumekwepa lile gap ambalo linakuwa linajitengeneza baada ya kudelete clip. Kwa hiyo katika zote, na maana kila clip ambayo tunahitaji kuiondoa tutatumia selection tool, alafu tutabonyeza shift delete, shift delete, shift delete. Yes. Kwa hiyo basi tutakuwa tumeweza kukwepa zile gaps au space ambazo zinajitengeneza baina ya clip moja na clip nyingine mara tu baada ya kuondoa clip iliyokuwepo katikati. Na namna ya tatu ya kufanya Ripple Delete ni kwa kutumia adjustment layer, ambapo tutakuja katika panel hapa chini, tutakuja katika adjustment layer, tuta create, alafu tutakuja tutaileta katika timeline panel, ambapo tutaiweka katika video track ya juu kabisa, alafu tutaivuta mpaka sehemu ambapo clip zetu zimeishia. Tutaselect video track zetu, alafu tutazidrag katika adjustment layer, then tutazirudisha katika video track ya awali. Tutakuja katika adjustment layer, tuta right click na kubonyeza Ripple Delete. Utaona kwamba automatic zile gaps au space ambazo zilikuwepo katika clip na clip, baina ya clip na clip zimeweza kuondoka. Kitu kingine ambacho ningependa tuzungumze katika lesson 3 ni namna ya kumark in na kumark out katika Premiere Pro. Mara baada ya kumaliza kufanya editing, ni vizuri kumark in na kumark out sehemu ya kazi ambayo unahitaji kuexport. Namna ya kwanza ni kuja katika program monitor. Hapa utaona kuna button zipo hapa, ambapo button ya kwanza ya mark in ni hii hapa na button ya pili ya mark out ni hii hapa. Kwa hiyo hapa utakuwa umeweza kumark in na kumark out katika timeline yako, ambapo eneo hili ina maana ukiexport kazi yako itatoka sehemu ambazo umemark in na kumark out. Ina maana kama utamark mpaka hapa, ina maana ukiexport kazi yako itatoka kuanzia hapa mpaka hapa. Hiyo ni namna ya kwanza. Na namna ya pili ni kwa kutumia keyboard shortcuts, ambapo Utaangalia kwamba nahitaji kutoa kazi yangu labda kuanzia hapa mwanzo wa timeline, utabonyeza I katika keyboard yako, na ukija mpaka hapa labda ukibonyeza O utakuwa umemark out. Hiyo ni namna ya pili. Na namna ya tatu, tufanye audio yetu nayo tuikate mpaka hapa, alafu tutarudi katika selection panel, tuta select clip zetu, then tutakuja katika menu bar, markers, mark selection. Utaona tumeweza kumark in na kumark out, na hiyo ndo namna ya tatu, menu bar, markers, mark selection hapa, au shortcut yake ni slash. Okay, leo umeweza kujifunza basic video editing. Katika video zijazo tutaendelea kuchimba na kujifunza zaidi namna gani unaweza kufanya video editing kwa kutumia Adobe Premiere Pro. Langu jina naitwa Hans Magoyo, motion designer kutoka hapa LanternMood Studios. Nikusii usiache kusubscribe ili usipitwe na huu mfululizo wa video za mafunzo katika chaneli yetu. Unaweza kushare link na mwenzio ili elimu iwafikie watu wengi zaidi.